Lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna habibana wa sayyidana wa shafi'ana wa mustafana maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna bi nuril fahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yafhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa ya ibadallah wa ya hurras al-aqida, usikum wa nafsi al-mudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala rabbuna tabaraka wa ta'ala, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum huwa ad-dinul qayyim fala dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam, inna az-zamana qad istadara ka hay'atihi as-sana 12 shahra minha arba'atun hurum thalathun mutawaliyat dhul qa'da wa dhul hijja wa muharram wa rajabul mudhar baina jumada wa sha'ban. Ndugu zangu, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika ni wajibu wetu kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nachukua nafasi hii baada ya mawili hayo makubwa kuwahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na tujue kwamba hatuna salama, hatuna mafanikio, lakini pia hatuna kuokoka ila tu kwa tabia zetu za kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuhusieni ndugu zangu, tumcheni Allah na tujitahidini sana kutumia kila aina ya neema aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuifanye ni njia, lakini ni kamba ya kushika, pia ni jahazi la kutuvusha kutupelekea katika takwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huku tukimuomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi min ibadihi almuttaqin. Ndugu zanguni, tumekutana katika Ijumaa nyingine, na alhamdulillah Ijumaa ya mwanzo katika mwezi wa Rajab ya mwaka 1446. Bwana mmoja anasema, yasurru almar'u ma dhahaba al-layal ala bidhihabihinna lahum dhihab. Kawaida mwanadamu huwa anafurahi kutokana na mwendo wa siku kadiri zinavyokwenda mbele, lakini hajui kwamba kadiri siku zinavyokwenda naye ndo anakwenda hivyo. Kuna vitu viwili vinafanyika automatic kadiri siku zinavyokwenda kwa mwendo wa jua, likitoka mashariki na likazama magharibi, na likatoka tena mashariki likazama magharibi. Kwa mwanadamu yoyote yule, kuna vitu viwili hufanyika hapo kwa hapo. Navyo ni vipi? Kwanza, huwa anakuwa mbali na dunia, lakini cha pili huwa anakuwa karibu na kaburi. Ikiwa hali ni hiyo, mwanadamu mwenye akili ni yule aliyomtaja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pale alipoulizwa nini akili, akasema la aqla katadbiri wala alwaraa kalkaf. Akili si kujua hesabu sana, lakini akili sio wewe kuitwa profesa kwa fani yoyote ulioisomea, bali akili ni vitu viwili: atadbir, kuzingatia kila kinachopita mbele yako, lakini akili cha pili ni kujiweka mbali na madhambi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie sisi mimi katika waja wenye akili, tuwe na mazingatio, lakini pia Tuwe na wenye nguvu ya kuepuka yale yanomuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa jina la maasi. Miongoni mwa vitu vinavyotakiwa kuzingatiwa na mtu mwenye akili ni mwenendo wa siku: jana, leo, kesho. Mwenye akili haishi kwa mazoea kwamba kuna jana, kuna leo, kuna kesho, au kuna mfungo mosi, mfungo pili, mfungo tatu na kuendelea, au kuna Ijumaa, Jumamosi, Jumapili na kuendelea. Hapana, bali mwenye akili anazingatia kwa nini leo Ijumaa na napaswa kufanya nini ndani ya Ijumaa. Kwa nini leo Jumamosi, niishije ndani ya Jumamosi yangu? Kwa nini leo Jumapili na majukumu gani katika siku ya Jumapili kama mwanadamu? Huo ndio muono, huo ndio mwendo, hiyo ndio kawaida ya mtu mwenye akili. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la aqla katadbiri, hakuna akili zaidi ya kuzingatia, wala alwaraa kalkaf, na hakuna ucha Mungu zaidi ya mtu kukimbia maasi. Ndugu zangu, tupo katika mwezi wa Rajab. Rajab ni moja katika miezi minne mitukufu ndani ya mwaka. Ibn Rajab al-Hanbali anasema ili matendo yawe na thamani yanahitaji vitu vitatu. Ibn Rajab al-Hanbali rahmatullah alayhi, ili matendo yawe na malipo makubwa sana yanahitaji vitu vitatu. Kwanza, yanahitaji sehemu, tendo lile linafanyika wapi. Pili, yanahitaji wakati, tendo hilo linafanyika lini. Na tatu, tendo linahitaji dhati, mtu ni nani anayofanya. Mfano, tendo linakuwa na thamani tofauti pale linapofanywa katika sehemu tukufu, kama uwepo wako wewe hapa msikitini na mimi hivi sasa. Maadamu tuko msikitini, yale yote tutakayofanya hapa msikitini, kwa vile msikiti ni moja katika sehemu tukufu, halifanani hilo na tungelifanya hilo hilo nje ya msikiti. Lakini muda, maadamu leo ni Ijumaa na tukafanya jambo ndani ya siku ya Ijumaa, hili nalo ni tofauti na kufanywa katika siku isiyokuwa Ijumaa. Na la tatu, nani anafanya? Analifanya Muislamu tofauti na analifanya sio kwa Muislamu, lakini analifanya mtu mwema tofauti na anafanya na mtu ambaye sio mwema. Mwenyezi Mungu atujalie katika haya. Katika matatu haya leo tuchukue hilo la pili, jambo linazidi thamani itakapokuwa limefanywa katika wakati bora. Ndugu zangu, mwezi wa Rajab ni miongoni mwa nyakati bora. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum. Hakika idadi ya miezi inayokamilisha mwaka ni miezi 12. Utaratibu huo ni tangu Mungu alipoumba mbingu na ardhi, amejalia mwaka uwe na miezi 12 tu, sio pungufu wala sio ziada. Miongoni mwa miezi 12 hiyo kuna akasema minha arba'atun hurum, kuna miezi minne mitukufu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaitaja katika hadithi yake katika Hajjatul Wadaa ilivyoshuka aya hii, inna iddata shuhuri inda Allah, akasema inna zamana qad istadara ka hayatihi, leo siku zimerudi katika mzunguko wake ule ule wa kimaumbile alioumbia Allah subhanahu wa ta'ala. Asanatu 12 shahra, mwaka una miezi 12. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hadithi hii? Taban, huko nyuma Waarabu na wakazi wa nchi zile walikuwa wana kawaida ya kuongeza au kupunguza zama kutokana na matakwa yao, kwa sababu nao tangu zamani walijua katika idadi ya miezi 12 kuna miezi minne mitukufu haitakiwi humo ndani kupigana wala kuzozana, na ikawa watu wana visasi vyao.
Ilikuwa wanabadilisha kalenda ili wapate kutekeleza visasi vyao. Ndio ukakuta wakati mwingine mwaka una miezi 15, miezi 16, lakini Mwenyezi Mungu katika siku aliyoshuka aya hii, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema hakuna kubadilisha, ni miezi 12 vile vile, na miezi minne ile mitukufu itabaki pale pale. Akaitaja Dhulqa'da ambao sisi tunaita mfungo pili, Dhulhijja ambao sisi tunauita mfungo tatu, wa Muharram ambao sisi tunauita mfungo nne, wa Rajabun Mudhar, na mfungo 10 huu tuliouanza ambao leo ni mwezi pili, baina Jumada wa Shaaban, kati ya mfungo 9 na Shaaban. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyasema haya akijazia maneno yale, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msijidhulumu katika miezi minne hiyo nafsi zenu. Mwenyezi Mungu atujalie sisi si wenye kudhulumu nafsi zetu. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni katika watu ambao tunazingatia mwenendo wa zama na siku zake pamoja na miezi, ili turudi katika wale ambao kwamba watakufika kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni wenye kusalimika nyoyo zao. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Qul Allah. Alhamdulillah wa usalli wa usallimu ala habibihi Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subulallah. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru tena Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile tunamswalia kwa mara nyingine kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu kweli wa kumcha. Tujitahidini sana kumcha Allah mpaka pale atakapotukuta mauti yetu, basi atukute katika hali ya uchaji. Ya Rabbi, tunakuomba tujalie sisi min ibadikal muttaqin. Ndugu zangu, tumekuja ulimwenguni ili kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu ametusaidia katika hilo, tuwe ni wenye kumcha Allah. Mwenyezi Mungu atujalie katika kundi hilo. Miongoni mwa vitu ambavyo ni msaada kwetu ili tupate kumcha Mwenyezi Mungu kwa namna itakiwavyo, pia ametuletea nafahati, nyakati bora ambazo hizo ni tofauti kiutendaji na nyakati nyinginezo. Miongoni mwa nyakati hizo ni mwezi mtukufu wa Rajabu tuliokuwa nao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna lirabbikum fi dahrikum hadha lanafahat fata'aradu laha fa'asa ahadukum tusibuhu nafha fala yashqa ba'daha abada. Mungu amekupeni katika mwenendo wa siku hizi na miaka, amekupeni bonus, faida. Zipateni faida hizo, zikimbilieni faida hizo na wala msizipuuze, kwa sababu inawezekana mmoja miongoni mwenu akakimbilia faida kama hizo na ikawa ni sababu yeye ya kuongoka na wala asiwe muovu tena. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Ndipo niliposema katika hotuba ya kwanza, mwenye akili ni yule mwenye kuzingatia ujio wa zama tofauti katika wakati wake. Kama vile mkulima siku zote anajua huu ni wakati wa mavuno, huu ni wakati wa kulima, huu ni wakati wa kupanda, huu ni wakati wa kuuza. Na mfanya biashara wa aina yote hivyo hivyo.
Na kila mtu, hata mwalimu katika upande wa masomo yake anajua lini aandae somo, lini asomeshe, lini atoe mtihani. Na mwanafunzi anajua hivyo hivyo, vipi, lini atwalii, apangaje utaratibu wa discussion na lini ataingia katika mtihani. Ni cha ajabu ukamwona mtu hana utaratibu na mpango kuhusiana na maisha yake atakayokuja kuishi baadaye. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza hivyo. Mungu amekupeni zawadi, zitumieni zawadi hizo. Inawezekana mmoja miongoni mwenu akapata zawadi ile na ikawa ni sababu ya kuongoka moja kwa moja. Ya Rabbi, tujalie katika hao. Mmoja katika wanachuoni alipata kusikika akisema mwezi wa Rajab ndio wakati wa kupanda, Shaabani wakati wa kuvuna, Ramadhani ni wakati wa kutumia. Na wengine tofauti tofauti wameeleza hivyo, lakini niwaambie ukweli, miongoni mwa siku au miezi bora tunaotakiwa tutumie ni mwezi wa Rajab. Kuna maneno huwa yakapita au ukamsikia mtu anakuambia usifunge. Mimi huwa nashangaa binafsi yangu, nani kakukataza kufunga mwezi wa Rajab? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahu subhanahu wa ta'ala. Tunavyoangalia katika vitabu tofauti, kuna tofauti ndogo, na mimi nipende niweke hapa nimalize hutuba hii. Qaulul jumhur, neno la kongamano kubwa la wanachuoni katika madhehebu yetu manne ambayo ndio mashuhuri, ukitaka usitake utakuwa mmoja tu katika mwenendo wa madhehebu hayo manne: Imam Abu Hanifa, Imam Maliki na Imam Shafi. Wao wanasema ni sunna kufunga mwezi wa Rajab, ni sunna. Rudi katika vitabu. Imam Ahmad Hanbal yeye anasema ni makuruhu kufunga mwezi wa Rajabu ikiwa utauhusu Rajabu peke yake, tena wote. Mmoja katika wanachuoni naye ni huyu Ibn Rajab al-Hanbali, mwanachuoni mkubwa katika madhehebu ya Imam Ahmad, anasema siku 30 zote, lakini kama utafunga japo moja ukaacha, umakuruhu unaondoka. Hayo ndio yaliyomo katika vitabu. Kama yako mengine unayachokoa chokoa. Kongamano la wanachuoni watatu hawa na wafuasi wao, Imam Abu Hanifa, Imam Maliki wa Imamu na Shafi'i rahmatullahi ta'ala alaihim ajma'in, hawa wanasema ni sunna kwa namna walivyoelewa, kwa hadithi ya Mtume Muhammad alipoulizwa, je, tufunge katika miezi minne mitukufu? Akasema sum min alhurum wa turuk, sum, fungeni katika miezi minne mitukufu, wa turuk, na mkitaka mnaacha, sio wajibu, lakini hakuna katazo, ni amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakasema ni sunna. Imam Ahmad Hanbali yeye kwa hadithi hiyo anasema ni makuruhu, sio ni haramu. Inatakiwa lazima ujue haramu daraja yake, makuruhu daraja yake, wajib daraja yake. Alhukmu wajibun wa mandubun wa ma ubiha wal makruhu ma hurima. Ndio tunavyosoma huko katika mambo ya usulul fiqh. Ni makuruhu kuhusu mwezi wa Rajabu peke yake. Lakini mmoja katika wanafunzi wake anasema alichokusudia Imam shekhe wetu kufunga siku 30 zote za Rajabu tu, lakini kama utaacha angalau siku moja ukafunga siku 29 kama mwezi ni 30, au ukafunga 28 kama mwezi ni 29, umakuruhu unaondoka. Ndugu yangu, turudi katika aya tuswalini. Mwenyezi Mungu alisema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu katika nafsi hizo nafsi zenu. Kakusudia mawili. La kwanza, kuna watu wanadhulumu nafsi zao kwa kufanya mabaya ndani ya miezi mitukufu, hii ni dhulma. Na ya pili, kuna watu wanazidhulumu nafsi zao kwa kuacha kufanya mambo ya kheri ndani ya miezi mitukufu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu. Mwenyezi Mungu anachokitaka sisi twende na wingi wa ibada, tusizidhulumu nafsi zetu kwa kufanya maasi katika miezi minne mitukufu.
Lakini kadhalika tusizidhulumu nafsi zetu kwa kuacha kufanya mambo ya kheri, ikiwemo huko kufunga na mambo mengine ndani ya miezi minne mitukufu. Mwenyezi Mungu tujalie uelewa uliokuwa sawa sawa, uelewa utakaokuridhisha, lakini uelewa utakaorudisha kheri katika nafsi zetu, na pale tutakaporudi kwako turudi miongoni mwa waja waliorudi kwako hali ya kuwa ni wenye kusalimika nyoyo zao. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahihi indaka farrij anna ma nahnu fihi ilahi la nas'aluka radal qada'i bal nas'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Warda Allahumma jami sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam minhum sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun halimun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din واكتم لنا بكرمك الرحمن الرحيم. اللهم إنا ضمناك أنفسنا وأولادنا أموالنا ما أنعمت به علينا من معنا ما معنا ومن أحاطت به شفقة قلوبنا جدرات بيوتنا هؤلاء الخليقة أجمعين وكلنا ولهم خير حافظ يا خير مستودع في الدنيا والآخرة. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر وأقيموا الصلاة.